Yani leo, yani kijana akianza kutafuta ilmu, hasa akiwa ni kijana mdogo, akionekana yeye amejishughulisha na ilmu shar'i peke yake, hajashughulika na ilmu ya kidunia, basi utaanza kupata wajomba, mashangazi, wote waliingilia jambo hilo. Sikia mzazi, mbona huyu watu muone haendi skuli huyo? Ah, mwenyewe ameamua kusoma dini yake. Ah, wamharibia maisha. Lakini astaghfirullah alazim. Yani haya maneno yatoka kwenye vichwa vya Waislamu. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Wallahi wamharibia maisha. Yani yule anayeruzuku si Allah tena. A'udhu billah. Yani haya yasemwa na watu ambao wasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ndio wanaotamka haya maneno. Ajib, ajib, ajib. Yani mtoto akisoma dini yake yuharibiwa, lakini mtizame mtoto ambaye hasomi dini yake kabisa, yasoma dunia tu. Tizama wazazi watakaposoma, hata hali kubwa kwao iko yasoma secondary na madrasa. Madrasa wajua time kweli wajua hii sahihi mpaka ujikaze ala. Yani huku hata wasiwasi hawana kabisa, bali waliona jambo zuri. Ndio maana utapata madrasa nyingi hazina natija, sababu watu hawana hamu na jambo la dini. Wewe fungua madrasa, changanya changanya tu, hakuna atakayekuuliza. Yani sasa hivi fungua madrasa, watoto waje wasije, hakuna shida, wala wazazi hawafuatilii. Mtoto miaka 5 6 yuko madrasa, lakini hata Fatiha hajajua kusoma vizuri, na wazazi hawana wasiwasi, sababu si hamu yao hili. Hili ni ile tu kwa kuwa sisi Waislamu, basi tusipowapeleka madrasa watu watatuona hatuna Uislamu basi, lakini hakuna himma kwenye jambo la dini kabisa kabisa. Yani nani katika wazazi ambao mtoto wake akitoka madrasa yamuuliza unasoma nini? Hebu umepewa kazi yoyote? Kesho utasoma sura gani? Njoo nikusomeshe. Wako illa man rahimahullah. Lakini watizame kwenye shule, mama hakusoma kabisa huko shule, hakwenda tena. Sio kwamba hakwenda kwamba alikuwa hapendi apenda dini, babake alishindwa na fizi. Lakini mama huyo huyo mtoto akirudi shule atamfanyisha homework, hajui, lakini atahesabu paka kwa vidole, atafanya bidii, labda Google, yajua mitandao, atatizama. Almuhimu amsaidie mtoto wake kwenye nini? Kwenye dunia yake. Lakini kwenye dini hana hamu, hajui yeye kusoma wala hana hamu na mtoto wake kusoma. Hii ndo hali yetu wallahi, yani ni masikitiko. Lakini ukiona tulabu ilm marakis, bali waweza ukapata Waislamu wakamfanyia fitna yule kijana, akapita kila njia ili aache lile jambo, akakatishwa misaada yote. Ndio maana utapata tulabu ilmu hizi marakis hawezi hata kujisimamia maskini. Nini? Watu wamemkata, hana mtu nyuma yake, ni yeye kama yeye. Kwa nini? Kwa sababu ameamua kumsoma Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hilo ndio kosa lake, hana dhambi lingine. Wajomba, wewe amua kusoma shule, utapata misaada yote yote, utasaidiwa na kila mtu. Mashaallah, mashaallah, fanya bidii, kila mtu ya kutarajia kwenye dunia, lakini kwenye akhira jambo halipo. Nasallallahu salama wal afia.